Gidi, kuna kitu inaitwa freedom of speech na freedom ya kama kawaida, lakini unajua katika WhatsApp kuna magroup watu wanatumianaga messages na kuna kitu watu hawafahamu kwamba kuna message zingine unaweza tumia mtu ikakuletea shida. Sasa kuna jamaa kule maeneo ya Mombasani Malindi alituma ujumbe kwa WhatsApp. Unajua ile group ya WhatsApp vile mko wengi, akaambia mtu fulani kitu fulani, lakini hakikuwa ni cha ukweli. Kwa mfano mi huona watu wakiexchange mambo katika WhatsApp, unapata mtu anatusiana katika WhatsApp, unajua hiyo ni hatia. Sasa huu bwana alipotuma huo ujumbe kabla upress ati send lazima uelewe unatuma nini. Sasa huu bwana alipotuma huo ujumbe, ambaye alikuwa na mkejeli katika hiyo WhatsApp group alimpeleka mahakamani na magistrate amesema huyu jamaa alipe 25,000 kama fine ama afungwe miezi 6. Kwa hivyo WhatsApp si mbaya ya kutumia, lakini angalia ni nini unaangalia. Kwa mfano Gidi, mimi nikikuaccuse katika WhatsApp group labda fulani kitu fulani na sina ushahidi, sina evidence ya hiyo kitu nimesema, do you know that can take me to jail? Kwa hivyo tafadhali tafadhali, kabla utumie mtu jumbe hata ya matusi katika WhatsApp, ujue hiyo ni kitu ambayo unaweza shtakiwa na ufungwe ama ufainiwe. Kwa hivyo huyu jamaa amefainiwa 25,000 ama afungwe miezi 6.
Unajua huyu ana bahati sana ni 25,000. Kuna ingine nakumbuka ilikuwa ni WhatsApp group ya community. Nafikiri kwamba labda ni estate fulani. Ilikuwa ni estate fulani hapa Syokimau. Sasa kwa ile estate unajua kuna watu wanaishi eneo mbalimbali pale katika estate, lakini wako na WhatsApp group. Wanazungumzia mambo ya usalama, mambo ya garbage collection, mambo ya welfare yao na mambo kama hayo. Sasa kulikuwa na discussion hapa kwa WhatsApp group. Sasa mmoja wapo ya wale jamaa akacomment kwa discussion ya mtu fulani ameandika pale, akaandika sijui foolishness kitu kama hiyo. Do you know huyo jamaa ambaye aliandikiwa hiyo kwa hiyo group alienda akamshtaki na alikuwa ni daktari fulani, akamshtaki na do you know alipigwa fine ya 1 million.
1M.
Yes, 1 million Kenya shilling yule ambaye alikuwa ameandika hiyo comment. Kwa hivyo alionekana, yani alienda aliweza kushawishi mahakama kwamba huyu jamaa alimdhalalisha. Yani alionekana ni kama yeye ni mtu ambaye hana akili, ilhali yeye ni daktari na alikuwa anachangia katika maswala ya hiyo group.
Hiyo group.
Kwa hivyo vile umesema watu wachukue tahadhari unapoandika kwa WhatsApp group, usidhani kwamba huwezi kushtakiwa. Kwanza ukiandika matusi, mtu akikutusi, unajua ni evidence tayari, na ikienda mbele utaweza kuhukumiwa pale na pia kutozwa faini.